Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Da, bwana, sio poa, hali ni tete kweli kweli. Ukiwa kama mdau wa Drama TZ, endelea kuwa karibu nasi bwana. Leo nataka nikuletee update hii hapa ambayo hii bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize bwana amekifanya siku hii ya leo kwa mara ya kwanza. Wanasema kwamba msondongoma bwana, ukiona mtu mzima analia mbele za watu ujue kuna jambo. Hii ni mara ya pili Harmonize anaonekana akilia kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Mara ya kwanza ilikuwa ni siku ya msiba wa mheshimiwa aliyekuwa mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Siku ya msiba Harmonize alipopata zile habari aliweka video katika Insta story yake akiwa analia, na this time around ni kwamba ameweka tena video nyingine, lakini sasa hivi bwana analilia mapenzi, anamlilia Kajala, na kuna ujumbe hapa mzito kweli ameuandika ambapo ume make headline. Ujumbe ambao ameuandika Harmonize bwana kupitia ukurasa wake wa Insta story ume make headline huko mitandaoni, ambapo ameandika hivi, amesema kwamba enjoy every moment. Na katika hii video ambayo ameiposti Harmonize katika Insta story, inaonekana kabisa kwamba naona kweli mambo yamekuwa, kweli mambo yamefika shingoni, yani maji yamefika shingoni. Naona muuni amehangaika kwa kila hali, lakini anaona kama vile majibu yamekosekana. Unafahamu vitu ambavyo Harmonize amevipitia ili mradi tu apate nafasi ya kurudiana na Kajala kwa muda mrefu sana. So tunaona kwamba majibu kwa kweli ameyakosa, maana Harmonize amepitia njia nyingi sana kiukweli. Amenunua maua, mazawadi, mpaka maua yakakauka, akanunua cheni za goldi, akanunua mpaka gari, ameweka bango kwa gharama ya shilingi milioni 12. By the way, cheni pia zilikuwa ni milioni 5, lakini bado Kajala kanyamaza kimya. Harmonize amefunguka hadharani kila siku kupitia Insta story yake, amezungumza mpaka mbele ya watu na televisheni za taifa na televisheni nyingine kibao. Anazungumzia pale wakati anachukua tunzo pale katika tuzo zile za Basata, lakini bado hajajibiwa chochote. Sasa hivi bwana Harmonize hali imekuwa ni tete, na mpaka Harmonize amebadilisha lifestyle yake kutoka kule alivyokuwepo kujiachia achia mpaka kunenepa kuwa kibonge, na sasa hivi ameamua mpaka afanye mazoezi na kurudisha mwili wake wa mazoezi umerudi. Yote hiyo ni inspiration kutoka kwa Kajala, lakini Kajala hajarespond chochote, amenyamaza kimya. So kulikuwa kuna tetesi ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba Harmonize amesharudiana na Kajala, lakini kwa mujibu wa hizi video ambazo amekuwa akiziposti sasa hivi kuna kupo na mashaka kwamba kweli wawili hawa wamerudiana au la. Video ambayo ameiposti siku ya jana, Harmonize alikuwa analia, na nataka nikusomea hapa ujumbe ambao ameuandika alafu tujadili kwamba je, alikuwa anamaanisha nini. Harmonize ameandika hivi huku machozi yanamtoka. Ameandika kwamba enjoy every moment. Enjoying every moment is the meaning of life. Yani kwamba kufurahia kila moment ndiyo maana halisi ya maisha. Yani kufurahia kila wakati unaoishi ndiyo maana halisi ya maisha. Akaendelea sasa kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo, ingawa wengi tunaipenda sana ya kucheka. Silii najifunza kuigiza, ila ikikupendeza itunze hii video, huenda kesho ikakukumbusha kipindi anachopitia mtoto. Kipindi anachopitia mtoto kesho imejificha. Mambo hayo. Hii posti ya Harmonize kiukweli ni posti moja nzito na ni posti moja nyeusi, tunaweza kusema hivyo, ni very dark post. Na inaonekana kama vile Harmonize anahitaji msaada wa kisaikolojia kwa sababu hali aliyofikia mpaka kumwaga machozi, ujue kwamba stress na vitu ni vingi sana kichwani kwake, na ndio maana ameamua afanye kitu kama hiki. Hii kiukweli inasikitisha, kusema tu ule ukweli, hii hali inasikitisha, tena inasikitisha sana, maana amesema kwamba kufurahia kila wakati katika maisha ndiyo maisha yalivyo, ingawa wengi tunaipenda sana ya kucheka, ila amesema kwamba silii najifunza kuigiza, ila ikikupendeza itunze hii video, huenda kesho ikakukumbusha kipindi anachopitia bwana. Hashtag mtoto, alafu akasema kwamba kesho imejificha. So huu ni ujumbe ambao watu wengi sana kiukweli hawajauelewa, lakini kwa namna moja au nyingine hapa amefanya kama vile anatania kwamba anajifunza kuigiza, lakini still kuna vitu ambavyo anaonekana kwamba Harmonize anavipitia ambavyo bado vinamfanya awe na hali tete. Bwana, so kiukweli hii kitu kiukweli inatisha kwa namna moja au nyingine, na page kibao huko mitandaoni zimeandika maneno tofauti tofauti kuhusiana na hii issue ambayo Harmonize ameifanya. Kwa mfano bwana, kuna page hapa wameandika kwamba bwana Harmonize amesema kwamba yuko kwenye mazoezi ya kuigiza. Okay? Kuna page nyingine hapa Habari Trending amesema kwamba bwana, unadhani Harmonize analilia nini? Ni furaha au huzuni? Bwana, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Mtani. Official Mtani naye pia amekuja ameandika hapa kwamba analilia nini sasa, au analia kwa furaha? Ameuliza hivyo kwa sababu hapa watu wanajiuliza kwamba Harmonize analilia nini au analia kwa furaha. Ina maana kwamba kuna hizi habari ambazo zilisambaa kwamba Harmonize bwana amesharudiana na KAJALA kwa siri. Hivyo basi watu hapa wanavyoona kwamba analia wanashindwa kuelewa kwamba kwa nini analia, kwa sababu tayari kuna habari ambazo zilishasambaa kwamba amesharudiana na Harmonize. Kwa hiyo haiwezekani kwamba akawa analia kwa sababu ya mapenzi, anataka kurudiana na Harmonize kwa sababu ya hizo habari ambazo zilishasambaa ambazo alizisambaza Mwijaku pamoja na Baba Levo. So hivyo ndo vitu ambavyo vimejitokeza. Ngoja tucheki hapa maoni ya wadau bwana. Maana watu bwana walivyoona hii video, watu wengi sana kiukweli wakaja ku comment hapa. Kuna mtu hapa anaitwa Naima Juma amesema kwamba baya. Kuna mtu hapa anaitwa Lini 255 amesema kwamba bwana mfyu, hebu wa Kenya mchukueni huyu Makonde mtupe hata Willy Paul. Kuna mtu hapa anaitwa Auntie Mima anasema kwamba bwana hasa machozi mbona ya kulazimisha hadi abinye macho. Bwana mambo hayo. Lakini pia katika page nyingine hapa tunaona kwamba pia kuna maoni hapa ya wadau. Kuna mtu mwingine anasema bwana kiukweli kwa huyu jamaa anatuacha hoi, ana vituko sana, inasikitisha. Lakini kuna mtu mwingine anasema kiukweli amejua Kenya hatutaki ujinga wa mtu, anajua kweli kama Kenya hatutaki ujinga wa mtu. Kuna mtu anasema kwamba huyu ni mjinga, awe anajielewa sasa. Anakuwa bwege kiasi hiki, mimi timu Konde ila da ananiboa. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana kiukweli jeshi halii, wacha kutubwaga. Amesema hivyo, yani kwamba jeshi hawezi akawa analia bwana, acha kutubwaga. Kuna mtu mwingine hapo pia amekuja ameandika kwamba bwana jamani huyu karogwa, sasa sio bure kama ni kweli analia. Anasema kwamba kama ni kweli bwana Harmonize hapo analia basi atakuwa amerogwa, sio bure. Okay, kuna mtu mwingine anasema hivi ni kweli kafanana na Harmorapa huyu jamaa, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana huyu jamaa kila kukicha ana kitu kipya. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana kumbe hata mastaa wanaumiaga, aisee pole yake. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli ameniliza na mimi pia, yani KAJALA msamehe mwenzio, kwani amekuulia nani huyo? Ameuliza hivyo. Isabella Mwilimalunzi anasema kwamba bwana hujui kama alienda matanga ya Mr. Mwai Kibaki, ameuliza hivyo. Bwana kuna mtu hapa amekuja ameuliza what's happening with Harmonize. Alice Muhoza amekuja kuuliza hivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako na subscribe kwa ajili ya kupata update.